John Heche ametokwa na machozi baada ya kesi ya Tundu Lissu ambayo ilibidi isomwe siku hii ya leo ya Alhamisi ya tarehe 11 kupelekwa mbele mwezi mzima. Hii ni taarifa ambayo ilitolewa na mahakama kwamba kesi hiyo imepelekwa mbele mpaka tarehe 6 huko mbele kabisa. So hii imeweza kuwafanya Chadema kujisikia unyonge, hususani huyu John Heche. Yeye baada ya kuipokea hiyo taarifa amejisikia unyonge sana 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 mpaka kuamua kuandika ujumbe mzito ambao wengi umewasikitisha. So Bwana Lissu ilibidi kesi yake isikilizwe kwa siku ya leo, na ilikuwa ni siku ambayo Chadema waliwaomba wananchi wengi watokee maeneo ya pale mahakamani kwa ajili ya kusikiliza kesi, lakini kukatokea taarifa ya jeshi la polisi kwamba kuna vurugu zimeandaliwa sijui hivi na vile. Kwa hiyo jeshi la polisi ikasadikika kwamba alikuwa amejiandaa kweli kweli kwa ajili ya kuwaonyesha watu kwamba watafanya kitu gani, lakini Chadema alipopata hizo taarifa ikabidi wa utaarifu umma kwamba kuna mbinu zimejulikana kwamba polisi wamejiandaa. Kwa hiyo kuna baadhi waliosema huenda polisi baada ya kusikia kwamba issue yao imejulikana wameamua kuipeleka kesi mbele. Sasa ujumbe wa John Heche anasema hivi: ni wazi kwamba mahakama inatumika kama njia ya kumuumiza mwenyekiti bila kufuata sheria. Kesi ya uhaini ni kesi kubwa na namba moja. Tangu tarehe 4 mwezi wa pili kesi imesimama kwa nia ovu ya kumkomesha na kumuumiza kiongozi wetu. Tulikuwa tunajua kesho kesi itasikilizwa, bado tena inasogezwa mbele kwa mwezi mzima bila sababu yeyote ya msingi. Mambo haya hayakubaliki, yanachochea chuki na kutoamini mifumo ya usalama. Justice delay is justice denied. Mahakama inatumika kuumiza haki za watu, inachochea machafuko. Tunataka mwenyekiti wetu aachiwe haraka kwa sababu hana kosa. Huu ndio ulikuwa ujumbe, na akimalizia hivyo kwamba hana kosa. So kesi ya Tundu Lissu Antipas inaendelea kuunguruma, si kuunguruma tu mahakamani, bali inaendelea kuunguruma kwenye midomo ya watu, mitandao ya kijamii na maeneo tofauti tofauti. Watu wamekuwa wakimzungumzia Lissu kwa aina yake, na tumeona mtoto wake ameenda kufungua kesi na kulalamika juu ya kuonewa kwa baba yake na kuonewa kwa wananchi. Yeye kasema alienda kufungua ama kulalamika kwa ajili ya wananchi wote, lakini main point ni baba yake na raia wale ambao walikutana na majanga tarehe 29 Oktoba. So hii inaonekana kwamba ni mipango inayopangwa ama inasukwa na watu wenye nia ovu kwamba Lissu aendelee kukaa gerezani asitoke mpaka adabu imshike, na kuna watu wanaamini kwamba huenda Lissu atakaa zaidi ya miaka hiyo, kwa sababu akiachiliwa atakuja kuonesha upinzani mkubwa, hususan kwamba Lissu kakaa muda mrefu, akitoka atakuwa na mengi ya kuzungumza, mengi sana, na kitu ambacho Watanzania kusema kweli wanakisubiri, wanasubiria siku ambayo Lissu ataachiwa. John Heche alishawahi kunukuliwa akisema kwamba si kwamba Lissu hajawahi kukutana na tunasema kitega uchumba. Alishawahi kufatwa akaambiwa, bwana wewe kama vipi, shika mzigo potea. Lakini aligoma akasema yeye anataka haki, na tulimuona hata mahakamani akasema yeye hataki tu kutolewa kwa sababu ya kutolewa, no, yeye anataka kama wao walivyotaka na yeye ndo wanavyotaka hivyo hivyo. So imekuwa ni kupokezana. Sasa hii inachukuliwa sasa hivi kama vita ya chini kwa chini, ama tuseme vita baridi, kwa sababu mahakama inahairisha kesi bila sababu ya msingi, ili hali ilisema tayari wana mashahidi ambao wameshakamilika na ni kitendo tu cha kuingia kwenda kubishana kule. Lakini cha ajabu anaendelea kupeleka kesi mbele bila sababu yoyote. So alichokisema John Heche mimi namkubali na namuunga mkono kwamba kesi hii imekuwa inapelekwa pelekwa tu ili mradi. Je, nawe kama unaamini hivyo basi drop comment, like, subscribe, share, utakomentisha kinoma noma. Bye bye.